Masanja Television, we do gospel.
Mtumishi wa Mungu, umekuwa familia sana na mziki wa Injili hapa nchini Tanzania, kwa sababu familia yako imekuwa ni sehemu kubwa ya kutangaza mziki wa Injili hapa Tanzania, lakini nje ya Tanzania. Historia yako katika mziki wa Injili, aliyekuwa mke wako Angela Chibalonza alikuwa ni mwanamuziki mkubwa sana na alifanya vizuri kwa kipindi chake, lakini pia mke wako ambaye sasa hivi unaye Magie Mulili ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Injili. Tunaelekea kwenye tamasha kubwa sana ambalo mtumishi wa Mungu Bashando ameliandaa. Itafanyika tarehe 13 mwezi wa 10. Unategemea nini ama unaona wapi mziki wa Injili? Kwanza utupe tathmini tu ya mziki wa Injili, unaoona wapi? Wapi tunaelekea kutokea kule ambapo tumetoka?
Hapo miaka kadhaa iliyopita, takriban miaka 18 iliyopita, nilikuwa Kenya kwenye mziki wa Injili pamoja na marehemu Angela Chibalonza. Na nguvu ya mziki wa wakati ule na wa sasa ni nguvu mbili tofauti. Maana mziki ulikuwa haupatikani kwenye mtandao, kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, no. Muziki ulikuwa unapatikana kwenye CD. Na sasa hivi teknolojia imepanda zaidi, nguvu ya CD imepotea, imeshuka chini. Muziki unapatikana sasa kwenye mtandao, na wanamuziki sasa hivi hawafaidi kama walivyokuwa na faidi zamani, isipokuwa wale ambao kama sisi tunafaidi kupitia ringtones za mtandao, nyimbo zetu zikirushwa kwenye mtandao, kwenye radio, TV, we are being paid for that. Lakini sasa hivi muziki huko unapendwa na wale tu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Muziki wa Kikristo unapendwa na wale tu wanataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kama wanaamua kwamba ninataka kwenda kumwabudu Mungu, mtu yule ana kiu ya kumwabudu Mungu. Nimefurahia mtumishi wa Mungu Bashando kwa kuandaa tamasha hili. Ninapenda watu ambao wana vision, music vision, maono ya muziki, ambao wanaweza kuhamasisha watu waelewe the really sense of music ya Kikristo, ili kwamba wakija kusherekea na kuabudu wasikie tena, sio mchemko tu ama kudumbwiza watu tu, lakini kushusha uwepo wa Mungu ndani ya watu.
Show.
Yes, because kuna mambo mawili. Stage is for entertainment, lakini altar is for worship. Hivi vitu viwili ni vitu viwili tofauti sana ambavyo watu wanatakiwa wavielewe. We go there for stage show or we go for altar to worship. Or we can combine all the things together. Watu wanakuja tunafanya show, then wengine wanaleta madhabahu ya kuworship. So unanielewa sasa? So bana, kuna wale watu wanakuja for entertainment, ni vijana wanakuja wanataka ye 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 ye, turuke turuke mikono ruka ruka, na kuna wale wanapenda wasikie presence ya Mungu, waabudu Mungu. Na hii vitu viwili vinaweza vitembee pamoja ama vitofautiane, lakini yote kwa utukufu wa nani? Wa utukufu wa Mungu. Mungu ambariki mtumishi wa Mungu Bashando kwa hiyo kazi ameandaa. Niko pale, nitamuunga mkono kwa njia zote, na watu wangu nitawalika wawepo hapo. Wote mashabiki wangu, mashabiki wa muziki wangu, mashabiki wa injili yangu, nawakaribisha njoni tuweze kusherehekea pamoja na mtumishi wa Mungu Bashando pamoja na wale wote ambao wako kwenye matangazo haya. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kwa hili tamasha, kwa kweli ninajua litakuwa kubwa sana, hata mimi nitafurahi kuwepo hapo.
Sawa. Watu hawajui kama naona imba, eh? Unaweza ukatupa testi kidogo, tusikie sauti ya mtumishi wa Mungu.
Mimi ninaimba na ninashukuru Mungu kwa sababu sio leo, sikuanza leo. Nilianza kuimba muda mrefu uliopita, na nilianza kuimba pamoja na marehemu Angela. In fact nilikuwa na organize tamasha zote tulikuwa tunazifanya, na nilianza kuimba kabla hatujakutana hata, na nilikuwa kiongozi wa kwaya 4 kanisani. Hapo nilikuwa na miaka 14. Niliongoza kwaya 4 kanisani, alafu majira hayo nilikuwa mimi nimeanza kuhubiri nikiwa mdogo sana. Nilianza kuhubiri miaka midogo kabisa. Sasa hivi nina miaka 32 nikiwa nahubiri Injili.
Na katika kuhubiri naimba na kadhalika. Nimetoa albamu sasa 6.
Si.
Yeah.
Na zipo sokoni, watu wanaweza wakazipata.
Okay, siimbi kwa sababu ya business, mimi huwa naimba kwa sababu ya kusifu, watu wabarikiwe. Ni rahisi sana. Hata mara nyingi nikienda na CD nikizidabu, nikifika nikiuzia watu wananunua wachache, nyingine nagawia watu. Sababu mimi huwa kwa kweli sione kama ninaweza kustick kwa sababu ya kutafuta hela kwenye muziki, lakini natafuta watu wajue uwepo wa Mungu na wamkaribie Mungu kupitia nyimbo.
Sasa umeongea kitu kizito sana hapo kuhusiana na unaimba kwa ajili ya kuwafanya watu wabarikiwe na ujumbe ambao upo ndani ya nyimbo ambao Mungu amekupa kwa ajili ya hao watu. Waimbaji wengi sasa hivi wanaimba for business na mara nyingi wamekuwa wakitengeneza mazingira ya mziki wa biashara, na wengi wamekuwa wakilidampo neno Yesu kwenye nyimbo zao kwa sababu tu ya kufanya mziki huo upendwe na secular, yani watu wote waupende huo mziki na baadaye uje kuleta impact ya kifedha kwao. Uona lizungumziaje kama mtumishi wa Mungu, lakini kama baba ambaye unalea kanisa, unalea huduma nyingi hapa Tanzania, unalizungumziaje swala hili?
Ndio maana nilikwambia kwamba tembo haihitaji kula chips ili nenepe, ni nature yake. Mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu tu, na akitaka kumjua Mungu atamjua, na akitaka kumtangaza Mungu atamtangaza. Of course wengi wako kwenye biashara, tunaona unaalika mtu kuimba na kuambia utanilipa hela ngapi? Na mimi mtu akiniuliza hivyo ujue hata kuja kabisa.
Na ni changamoto ambayo mnakutana nayo sana watumishi wa Mungu makanisa.
Mtu yote akiniuliza hivyo ujue haji kabisa, simpokee kabisa. Maana najua bila yeye injili itahubiriwa na watu wataokoka tu. Mimi nafikiri kwamba kama mtu ameokoka na na malengo ya kwenda mbinguni na anajua kipawa alichopewa na Mungu ni cha Mungu, lazima atangulize kwanza kazi ya Mungu mbele, pesa zinakuja baadaye. Of course na wale ambao wanapokea waimbaji wanakuja kuimba nao wakumbuke kwamba wana majukumu, wameacha familia nyumbani na ameenda kazini, akimaliza huduma lazima ampe kitu, amtie moyo kwamba endelea kufanya kazi ya Mungu vizuri. That is obvious na hauwezi epukana na hiyo. Lakini ukiona mtu anakuwa anaweka hela mbele tu, business mbele, nipe hela nisipokuja mimi kwanza nikialika mwimbaji aje kuimba, simpi pesa, akimaliza kazi naona bidii alionayo, anakuja mkutano mapema bila kuchelewa na nabaki mpaka mwisho wa mkutano.
Anabaki mpaka mwisho. Wengi wanakwepa neno.
Aha. Sasa huwezi nibariki kama hutaki neno la Mungu. Mwimbaji wa kweli ni yule anakaa kanisani asikie neno la Mungu, asije tu kuimba na anatoka. Labda aombe ruhusa kwamba nikitoka hapa naenda kuimba sehemu nyingine. Basi ni kawaida. Hata mimi naweza kuhubiri makanisa matatu kwa Jumapili moja. Lakini akuje tu kwa sababu anakuja kuimba na aondoke. No, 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 no. Tunataka mwimbaji ambaye anapenda neno la Mungu, analinda ushuhuda na iko tayari kwenda mbinguni.
Masanja Television, we do gospel.